Mwana Aisha asema alikuja mtu kumuuliza uliza maswali hivi, mimi hupata hedhi, mwanamke, mimi hupata hedhi na mke wangu kitanda chetu kimoja, nini nifanye? Akaulizwa mwana Aisha, qalat, mwana Aisha asema ukhbiruka bima sanaa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na kueleza yaliyofanyika na aliyoyafanya Mtume katika jambo hilo. Dakhala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wakati fulani Nabii Muhammad aliingia nyumbani, famadha ila masjidihi, akenda mpaka msikiti wake. Pale nyumbani kwa mwana Aisha palikuwa pana sehemu ndogo ya kuweza. Mtume amesema, ametuambia msimalize sunna zote msikitini, rudini nyingine ziekeni kuswali nyumbani. Mtume mara nyingi swala za usiku akiswali nyumbani. Sasa dakhala famadha ila masjidihi, Mtume alipita akenda pale aswalipo akakaa. Asema faman sarafa hatta ghalabatni aini faaujaahu albard, hatukuondoka, tumezungumza tukiwa hivyo, yeye yuko pale kwenye msala na mimi sikupata kuondoka mpaka nilipopata usingizi na sinzia sinzia, usingizi ukataka kunishika, pendo lafa, watu watakalala. Mtume akaona pendo lataka kuchemshwa, lataka tiliwa maji, lataka kurembeshwa lirembeke. Faqal annabiyu sallallahu alayhi wasallam, akasema udni minni Aisha, Aisha amka, njoo hapa. Faqultu inni haidhun ya Rasulullah, I'm sorry, mimi siko poa. Faqala, ikiwa huko poa Aisha, ikshifi an fakhidhaik, nifungulie mapaja yako. Wallahi kuna nyoyo hapa najua za piga la haula la haula la haula, antokapi huyu salala la hivi atakufanya fanya istighfari kuwa ansikia maneno ya ku mmoja anaambia, si katika mila yetu shekhe, hayasemi wazi haya. Qur'ani, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimekuja hadithi zimekuja Qur'ani, ni ilmu kwetu. Songea Aisha, kuja kuja kuja, songea na mimi. Ya Rasulullah, mimi am not fit. Si kwa heshima yake aona, amwambia ikshifi an fakhidhaik, nifungulie mapaja yako Aisha. Fakashaftu fakhidhi, nikafungua mapaja yangu. Fawadaa khaddahu wa sadrahu ala fakhidhi, akaeka Mtume sallallahu alayhi wasallam shavu lake na akaeka kifua chake, akasongeza, akalala juu ya mapaja ya mwana Aisha yaliyo naked. Wahanaitu alayhi, namsikitikia Mtume yosikia baridi, lakini siwezi kutaharaka, amezama katika mapaja yangu, siwezi kuinuka. Asema hatta dufi wanam, Mtume akapata usingizi mkali. Waweza wewe? Waweza fanyiwa? Nauliza, si kwa ubaya, eh? Sio nataka kuoa.